Mchezo ni wa furaha sana, ni watani wetu wa jadi. Matokeo yote yatakayotokea ni matokeo kweli, lakini timu zote kwa uwezo ulionazo zinaonyesha ni timu kubwa na ni mchezo mkubwa wa Afrika Mashariki na hata Afrika yenyewe, ni mchezo mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu, imefika siku yenyewe, tumesubiri kwa hamu na ni first match kwenye msimu huu. Tunaenda kuangalia baada ya ngao ya jamii, tumekutana tena, tutaona kitakuwaje.
Sawa, ni mchezaji gani ambao unamkubali zaidi kwa siku ya leo, ambao ukikaa pale ndani ya dakika 90 basi roho yako itakuwa shwari?
Wow, yani kuna watu wanaamini watu wengine sana, lakini mimi Ngoma ni mtu wangu sana, kiungo moja balaa sana, yani ni mtu aliyekuja kunifurahisha kwenye Simba yangu, nikasema kwamba ni mchezaji mkubwa. Unajua amecheza mechi fulani, ameonekana ni mchezaji anayecheza mechi kubwa mno, mechi kubwa unamuona mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hata leo kwenye mechi kubwa anaweza akaonekana ni mchezaji mkubwa, mchezaji anayecheza sana kiukweli, na mi sijui, lakini ni mchezaji atakayeleta uwiano mkubwa sana kwenye alama ya viungo.
Asante sana bwana.
Amina, ubarikiwe sana.
Mnyama, mnyama, unajua slogan yetu ya familia, familia yangu damu yangu.
Mnyama sana. Ndio,
Simba na Yanga wote familia moja, ama sivyo?
ndio, ndio, tunapendana sana Simba na Yanga.
Basi tukutane baadaye baadaye. Haya,
Watu jadi.
Naam, ni fans huyo wa Simba akitaja mchezaji akipenda, lakini bado tunaendelea kutafuta mabango.
Dada mwananchi huyu anaongea, huyu mwananchi.
Dada amependeza sana na jezi yake.
Asante, asante, asante. Mwananchi hana aibu bwana.
Anaogopa mwananchi anaogopa, lakini bado tunaendelea, tutakutana nao na tutazungumza nao, na kuna watu bado wanazidi kuingia uwanjani, bado watu ni wengi. Kuna kaka hapa amependeza. Kuna kaka hapa amependeza na yake. Uko live TikTok hapo ya Bodi ya Ligi. Watu wanakuangalia na wanakusikiliza.
Naam.
So unaitwa nani, unatokea?
Naitwa Bakari na natokea Kigamboni.
Kigamboni. Leo Bakari, kwa siku ya leo, hali ilivyokuwa shwari sasa hivi, naona watu wengi wanamiminika kuingia uwanjani.
Naam.
Unatuambia nini ndani ya dakika 90?
Wananchi wana umoja
Sina la kuongea sana ila nadhani wewe unajua jezi yenyewe ya ushindi.
Sawa.
Basi dakika 90 ndio zitaongea, lakini jezi ya ushindi.
Kikosi unachokikubali kwa leo, hebu nitajie. Au nitajie watu wako ambao leo nikiwaona leo.
Wote kwanza tunaanza na Mdaka Mishale.
Sawa.
Namba 2 mwenyewe. Yao yao. Yao yao.
Sawa sawa.
Namba 3 waziri wa maji. Namba 4 pale tunamweka Dickson Job na Mwamnyeto.
Ndio.
Sawa. Namba 6 hapa tunamshusha Aucho. Namba 7 hapa tunamweka Max. Namba 8 hapa tunamweka Mudathir. Namba 9 tunamweka mwenyewe unamjua, mtoto mdogo hivi Samboi.
Sawa sawa.
Sise.
Umetisha sana lakini
Namba 10 tunamalizia na mwenyewe Aziz Ki. 11 tunamalizia malizia 11.
nani?
Zizwa.
Hebu angalia.
Zizwa.
Kwa hiyo unajua kutamka mdomo kidogo na
au lazima uje na Kichina? Dada atamke.
onyesha una TikTok wako live, hebu itamke, onyesha vizuri. Anatamkwaje? Sawa. Bwana, tuna slogan yetu. Slogan familia
Familia yangu damu yangu, Simba na Yanga wote familia moja.
yangu. Hebu ipige basi hiyo slogan waelewe.
Waipige wote wananchi.